Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi wa huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya usalama barabarani na leo tutazungumzia sifa za mtu kuwa dereva nchini Tanzania. Leo tumzungumzie dereva kwa maana ya kwamba kwa kupata leseni ya kuendesha gari au kuwa kwenye usukani unatarajiwa kwamba una sifa au umekidhi sifa zipi. Lakini kabla ya kwenda huko tuangalie kwanza sheria inasema nini juu ya dereva na huyu dereva ni nani. Kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha sheria ya usalama barabarani, dereva ameelezewa kama ifuatavyo. A. Kwa upande wa magari, dereva ni mtu yoyote ambaye anaendesha au kujaribu kuendesha au ni msimamizi wa gari wakati huo, na pia mkufunzi wa udereva atakuwa dereva pia. Lakini B, kwa upande wa wanyama, dereva ni mtu yoyote anayewaongoza wanyama akiwa mmoja au kundi pindi wanapokuwa barabarani. C, kwa upande wa gari linalovutwa, dereva ni mtu yoyote anayeliendesha gari linalovuta pamoja na gari jengine. Sifa za kuwa dereva wa gari motor vehicle. Ili mtu aruhusiwe kuendesha gari, mtu yoyote anatakiwa kukidhi sifa zifuatazo. Moja, awe na ujuzi wa kutosha wa kuendesha gari analoomba leseni. Hicho ni kifungu cha 24 cha sheria yetu ya usalama barabarani nchini Tanzania. Lakini pili, lazima awe na ufahamu wa sheria ya usalama barabarani, kanuni zake, lakini pia afahamu kanuni za kuendesha barabarani, highway code, alama na michoro ya barabarani. Na tatu, asiwe chini ya umri wa miaka 18, na kwa wale madereva wa moped asiwe chini ya umri wa miaka 16. Haya yote yanapatikana katika kifungu cha 24 na 25(4). Lakini nne, awe na leseni halali kwa gari husika, kifungu cha 19 cha sheria yetu ya usalama barabarani. Tano, awe na umri usiopungua miaka 21 ikiwa anataka kuendesha basi au gari la biashara, na awe alishakuwa na leseni kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Haya yote yameorodheshwa kwenye kifungu cha 25(4). Lakini sita, kwa upande wa mabasi ya abiria, umri unapaswa kuanzia miaka 30 kwa mujibu wa sheria za LATRA. Hivyo basi tukiangalia hapo sifa namba 1, 2 na 3 ndizo sifa kuu za msingi ambazo zinahalalisha mtu kupewa leseni. Sifa ya 4 na kuitwa dereva. Sifa nyingine zilizobaki ni sifa za ziada na ni sifa endelevu. Kwa mantiki hii basi, mtu yoyote mwenye leseni akikutwa barabarani ni kwamba moja, amefuzu kuendesha gari husika, lakini pili, anazijua vyema sheria za usalama barabarani, kanuni za kuendesha njia kuu, alama na michoro ya barabarani, na ndiyo maana akapewa leseni. Kama hakuwa na sifa hizo, asingekuwa na hiyo leseni, na hii ndiyo sababu dereva akitenda kosa barabarani anakamatwa na kuadhibiwa kwa makosa ya barabarani. Sheria ya usalama barabarani, tofauti na sheria nyingine nchini au duniani ambazo huwa zinaangalia nia ya mkosaji kwa kufanya kosa hilo. Hivyo ukikamatwa barabarani ukajitetea kuwa haikuwa nia yangu kufanya hivyo, utetezi huo utakuwa dhaifu na hautokubalika kuanzia kwa polisi, lakini pia mpaka mahakamani. Na ndiyo sababu ukisoma sheria yetu haitumii maneno yanayoonyesha nia ya kutenda kosa kama vile any person. Kwa lugha nyingine watu husema makosa ya kitrafiki yani hayaangalii nia ili kuhalalisha adhabu, tofauti na sheria nyingine za kijinai ambazo kwa kiasi kikubwa ili mtu aadhibiwe huangalia zaidi ni nia ama kitendo ambacho amekusudia kufanya, hasa kwenye upande wa mashtaka. Lakini ukirudi kwenye upande wa mashtaka utashindwa kuthibitisha kuwa mtuhumiwa alikuwa na nia kutenda kosa, basi mtuhumiwa huyo ataachiwa huru kwa makosa hayo mengine. Wakati kwenye kesi ya trafiki, jamhuri inachopaswa kuthibitisha tu kuwa ulitenda kitendo husika bila ya kujali ulinuia ama la.
Ni matumaini yangu utakuwa umeelewa kidogo somo hili. Hivyo ni wajibu wako kufanya juhudi kuzijua sheria za usalama barabarani, hasa kama unajua ama umesahau ama ulipuuzia wakati upo darasani. Kwa hayo machache, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana mpaka wakati mwingine. Wakati mwingine.